Kuhakikisha kwamba dhima na maono ya Mheshimiwa Rais yanatimia, Ofisi ya Rais Utumishi imefanikiwa kupandisha daraja wafanyakazi au watumishi wa umma 455,497 katika kada mbalimbali za kiutumishi wa umma, ambapo katika maeneo mbalimbali watumishi wa umma wameweza kufanikiwa. Na mimi nashukuru katika taarifa iliyosomwa na wakurugenzi wetu wameeleza kwamba katika watumishi hao waliopandishwa, Bunda DC na TC ni sehemu ya sehemu ambazo wamepandishwa. Lakini pamoja na hilo pia tumefanikiwa kubadilisha kada mbalimbali na miundo mbalimbali, ambapo katika kipindi cha miaka hii miwili wafanyakazi zaidi ya 4866 wamebadilishiwa kada na muundo, ambapo kwa serikali imetumia zaidi ya shilingi bilioni 616.7 ili kuweza kufanikisha mabadiliko hayo. Lakini pamoja na hilo pia serikali imeendelea kulipa malimbikizo mbalimbali ya madai na malimbikizo ya mishahara, ya malipo ya madai na malimbikizo ya mishahara, ambapo serikali imetumia shilingi bilioni 220 kuweza kuwalipa watumishi 130,166. Na katika nukta hii, ndugu mkuu wa wilaya, nafurahi kwamba katika taarifa zilizosomwa na wakurugenzi wetu zimeeleza kuwa Bunda pia ni sehemu ya watu waliofaidika na malipo hayo. Lakini pamoja na hilo, serikali katika kipindi cha miaka cha mwaka 2021 toka mwezi Machi mpaka Agosti mwaka 2023 imefanikiwa kuwaajiri watumishi 129,074 katika kipindi cha miaka hiyo miwili. Lakini pamoja na hilo, katika kipindi hiki cha mwaka huu wa fedha 2023/2024 serikali inategemea kuajiri jumla ya watumishi 47,374. Na katika eneo hili naomba sana Wanabunda na hasa kwa mheshimiwa mbunge, lakini pia madiwani wetu kuendelea kuwahimiza vijana wetu punde zinapotangazwa ajira hizi wajitokeze kuomba ajira na serikali zitafuata utaratibu, hasa tukizingatia vigezo vya kuweza kuajiriwa. Ndugu mkuu wangu wa wilaya, katika mwaka huu wa fedha serikali inakusudia kutumia shilingi trilioni 10.9 ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu yake mbalimbali.